Kaa kwenye ploti yako, alafu aliye karibu na ploti yako ulipoketi mwambie unapendwa sana na Yesu wewe. Tunaendelea na somo letu katika kuanza mwaka na Bwana. Mama yetu Bishop wetu ana maono makubwa, akaona katika mwezi wa kwanza tuanze na semina ili tuvikwe nguvu mpya. Na ndio maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Waandishi wawili tofauti walioishi nyakati tofauti, lakini wamepakua habari za kumtaka Bwana na nguvu zake. Maana yake pasipo kumtaka Bwana na nguvu zake hatuwezi, lakini tukitaka tuweze ni kumtaka Bwana na nguvu zake. Ananifurahisha. Na unajua ukimtaka Bwana nguvu zake unakuwa tofauti na raia wengine katika mwaka 2017. Kuna raia wanaona matatizo. Nikupe mfano kwenye Biblia. Nifanyie heshima Zaburi 10 mstari wa kwanza. Nifanyie heshima hapo. Zaburi sura 10 mstari wa kwanza. Kuna raia anatamka maneno magumu hapo. Nisomee rafiki yangu nakusubiri.
Anasema, E Bwana, kwa nini wasimama mbali?
Anasemaje? Eh Bwana. Anamuona Mungu amesimama mbali, anasema eh Bwana, kwa nini wasimama mbali? Twende.
Kwa nini kujificha nyakati za shida?
Yeye anamuona Mungu amejificha wakati wa shida. Hebu twende sura 13 kwa matumizi ya mstari wa kwanza. Mstari mwingine unaiacha.
E Bwana, hata lini utanisahau?
Eh Bwana, hata lini utanisahau?
Hata milele?
Huyu anaona hivyo, lakini tukimtaka Bwana nguvu zake tunaona tofauti. Tunaona katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza inasemaje? Inasema, soma hapo.
Mungu,
Anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, sio kimbilio tu. Mungu kwetu sisi Bwana ni kimbilio na nguvu, sio kimbilio tu, kwa sababu ni kimbilio na nguvu. Na kwa nini kimbilio na nguvu? Kwa sababu tumemtaka Bwana na nguvu zake. Hebu sema amina mpaka hapo.
amen.
Alafu anasemaje?
Msaada utakaoonekana tele.
Anasema yeye Bwana ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Unamwona aliyehusika na Zaburi ya sura 10 mstari wa kwanza, akadonoa na sura ya 13 mstari wa kwanza. Anaanza kuona kwa jicho lake akisimama analalamika. Anasema, ee Mungu, hata lini utanisahau? Ee Mungu, hata lini utanificha uso wako? Anamuona Mungu amejificha wakati wa mateso, lakini huyu anamuona Mungu ni msaada tele wakati wa mateso. Tunaachana kuona, na hii ni kwa sababu umemtakaje Bwana na nguvu zake. Amen. 2017 tunamuona Bwana ni msaada wa karibu wakati wa mateso. Ana msaada tele. Na unajua akisema tele anamaanisha ni msaada timilifu, hauna mapungufu. Yaani haupunguki katika demand, kwenye mahitaji yaliyokuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Yesu apewe sifa tena. Kutembea na Mungu na nguvu zake ni patamu. Jana nilikudondolea habari wana wa Israeli, Mungu alijifunua kwao, nguvu yao alijifunua katika sanduku la agano. Na jana nikasema sanduku la agano lilikuwa na majina 7 na lilitumika kwa majina 7 kulingana na uhitaji waliotaka sanduku lihudhurie wapi. Wakalitaka kwa jina tofauti na walivyolitaka kwa matumizi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mmoja, mzee mmoja huyu hapa, anavyouona kutembea na Mungu na uwepo wa Mungu jinsi ambavyo ni muhimu kuliko vitu vyote. Maana ukikaa na nguvu ya Mungu vitu vyote vinapatikana. Kwa nguvu ya Mungu, ukimtaka Mungu na nguvu zake, haya mengine yote yanakuja, haya mengine yote yanatufuata. Huyu mzee tumsome. Huyu mzee akapewa taarifa, sanduku la Bwana limechukuliwa na Wafilisti. Inasema Biblia, mzee aliumia, akaelezwa juu ya watoto wake wawili wamekufa wakati sanduku la Bwana wa majeshi limepelekwa eneo la vita, lakini wakapigwa Israeli, na anapewa ujumbe kwamba hata watoto wako wawili wamekufa. Kusikia habari za watoto wake wawili wamekufa haikumpa shida, lakini ilikuja kumpa shida aliposikia sanduku la Bwana limechukuliwa. Maana yake uwepo wa Bwana katika Israeli haupo, nguvu ya Mungu katika Israeli haipo. Akaona mzee ni afadhali aahirishe kuishi kuliko kuishi bila nguvu ya Mungu. Mahali popote umeshindwa kupenya, sanduku la Bwana likihudhuria, ndio nguvu ya Mungu imetawala.
Akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika,
Sawa sawa, shingo ya mzee ikavunjika, akalilisha kuishi.
akafa.
Amesikia sanduku la Bwana limechukuliwa. Ni la muhimu kama nini katika maisha yetu, na sanduku la Bwana ndio nguvu yetu, ndio nguvu ambayo Mungu aliachilia katika Israeli. Na sisi tunapomtaka Bwana na nguvu zake katika mwaka huu, unapoishiwa nguvu za Bwana ni hasara taslimu. Mtake Bwana na nguvu zake zikusaidie kushinda maadui, zikusaidie kupenya mahali ambapo hapana upendo. Mzee aliposikia sanduku limechukuliwa, inasema Biblia, na alipojifungua mtoto, mama wa watu alipojifungua mtoto, maandiko yanasema wale wazalisha wakamwambia, mama, usiogope, umejifungua mtoto wa kiume. Na katika Israeli kuzaa mtoto wa kiume ni fahari kubwa. Kubali kufarijiwa kwa sababu amejifungua mtoto mwanaume. Akilinganisha mtoto mwanaume na nguvu katika Israeli haipo, anashindwa kufarijika. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Hebu sema amina.
Amina.
Nguvu za Mungu ndio ushindi wetu. Maadui watasimama, lakini watayeyuka maadamu tumemtaka Bwana na nguvu zake. Watajifanya wanavyotaka kujifanya, lakini kwa namna yoyote hawana namna, ikiwa tumemtaka Bwana na nguvu zake. Mama huyu akashindwa kuvumilia swala kuchukuliwa sanduku la Bwana na kupelekwa na Wafilisti, utukufu umeisha katika Israeli. Mwana wa mlima wa moto, ikiwa nguvu za Mungu unaziona zinakutoka, zisake nguvu za Mungu. Unaposikia maono yanaachiliwa katika madhabahu kwamba tunatembea kwa staili ya maombi ya kufunga, hapo ndipo kutafuta nguvu yako. Sio swala la kuhitaji ubembelezwe, ni swala wewe kujidhibiti bali popote ulipo. Sio swala la kuja hapa unaungana wateule waliofunga, wewe hujafunga, na wakati umeambiwa ni wiki, ni siku za kutafuta uso wa Bwana, tujipatie nguvu. Nawaambia wapendwa wangu, wateule wa Mungu, mnaopendwa sana na Kristo Yesu, hakuna namna, tunahitaji nguvu ya Mungu. 2017 utakuwa ni mwaka wa upenyo. Wakati watu wanalia, sisi hatulii. Kwa nini? Kwa nini? Tumejaa nguvu, tuna matumaini katika nguvu ya Mungu. Mwana wa mlima wa moto, sio? Unanielewa mpaka hapo? Kuna gari zingine zinaweza zikapakiwa hapo, ukapita ukakosa ya kufanana na wewe kwa viwango ambavyo Mungu amekuweka. Huwezi kutembelea gari ya milioni 2. Kuna gari zitakazopita kabisa, akili yako inatambua hayumo. Lakini kuna magari fulani yakipita unasema kwa vyovyote kati ya gari hizi mbili yumo. Kwa nini? Ni kwa sababu unaiona gari inayofanana wadhifa wa mtu, unaiona gari inayofanana viwango vya mtu. Si kila gari inakufanana. Unanielewa vizuri ndugu yangu? Nasema kuna wanawake wengi duniani, nazungumza vijana ambao hawajaoa. Kuna wanawake wengi duniani, lakini si kila mwanamke anafaa kuwa mkeo mpaka umuone wa kufanana na wewe. Na itatokea kuwa wanawake wengi, kuna mke mmoja na wanawake wengi, maana iko tofauti ya mke na wanawake. Wewe binti ambaye hujaolewa, wanaume wako wengi duniani, lakini si kila mwanaume anafaa kuwa mmeo mpaka umuone wa kufanana na wewe. Na ninakutabiria hivi, hebu nisikie vizuri, nikuulize swali. Wewe unaona magonjwa yanakufanana? Kwa chochote kinachopita mbele yako, sio swala kuangalia na kukitaka. Viko vingine ambavyo havifanani na wewe, vikatae, vitake vinavyofanana na wewe. Uzima si unafanana wewe? Basi uzima ni haki yako. 2017 ni haki yako kuishi na kitu kinachofanana na wewe. Nikwambie kitu, si kila shule inafaa mtoto wako kumpeleka kasome. Lazima utafute shule yenye kufanana na wewe, ambao watoto wako wakiwa hapo wanafundishwa hata maadili ya kiroho. Si unanielewa? Kwani wewe usikilizi kwenye redio unasikia St. Mary's shule zimetapakaa nchi nzima. Wewe huoni kama hiyo Na watu wakubwa, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Hebu sema amina mpaka hapo. 2017 Mungu akupe nguvu za kukujoinisha na watu wakubwa. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu mkubwa. Kama wewe mbingu zinakujua, zinakuona ni mtu mkubwa, lazima zikujoinishe na watu wakubwa. Na hiyo nguvu, tukimtaka Bwana nguvu zake, anaachilia nguvu ya kukuunganisha na watu wakubwa. Nikueleza kitu, nisikize kwa makini. Yaani jitahidi kunisikiza, maana utashangaa tunakwambia tusimame. Alafu unasema mbona angeendelea tusimame. Nisikilize. Yusufu alikuwa mtu mkubwa. Nani aseme amina? Yusufu mtoto wa Yakobo alikuwa mtu mkubwa. Katika hali ya kuwa mtu mkubwa, ndugu zake wakamhofu. Maandiko yanasema wakafika mahali wakamchukua wakamuuza. Walimuuza kwa watu ambao ni uzao wa Ibrahim ule ule kupitia watoto wanawake wengine. Wakamuuza Yusufu kwa watu wanaitwa Ishmaeli. Ishmaeli ni mtoto wa kwanza wa mzee Ibrahim. Hao watu walikuwa wamejoin wakati wanamnunua Yusufu. Wakamnunua Yusufu, hao wamejoin Ishmaeli na Wamidian. Wamidian ni mtoto kati ya watoto 8 wa mke wa Ibrahimu anayeitwa Ketura. Baada ya Sara kufa, Ibrahimu akajipatia mke yule Ketura, akazaa watoto 8 wa kiume akiwemo na Midian. Midian akawa mtu maarufu sana, akashughulika na biashara ya watumwa. Baada, kwa sababu alifukuzwa wote wawili, Midian wale watoto 8 pamoja na Ishmaeli wakatoka, wamefukuzwa wasirithi mali ya Isaka. Walipoondoka wakaondoka wamemchukia sana Isaka na uzao wake. Walipoondoka Midian akafaulu sana katika biashara ya watumwa na biashara ya madini, akafaulu huko. Ndipo akawafuata ndugu zake uzao wa Ishmaeli, akawachukua wakajoin, akawafundisha biashara ya watumwa. Na tunapozungumza Midian, wa Midian, maana yake tunazungumza nchi ya Yemen. Maana wote wa uzao ule walichukuliwa jina kwa jina moja la wa Midian. Hata wale ambao wote waliotoka tumbo la Ketura waliitwa kwa jina la Midian, kwa sababu Midian alionekana hajambo kiuchumi, akawachukua ndugu zake akajoini nao. Sio, unanielewa vizuri? Ni sawa na kusema Wayahudi. Hatuna kabila la Wayahudi, lakini tuna kabila la Yuda ambalo lilipopata kibali likabeba makabila yote, wakaitwa Wayudea, Wayahudi, Wayuda. Kwa bei ya jumla wana wa Israeli wakaitwa Wayahudi kutoka kwenye jina Yuda. Unanipata vizuri mpaka hapo? Unisikilize sasa. Hawa walipomchukua Yusufu, wao kwa macho yao, niangalieni hamkuweni, wanaona Yusufu ni mtumwa, na wanaomuuza wanamwona Yusufu ni mtumwa, lakini mbingu pamoja na Yusufu hazioni kama Yusufu ni mtumwa, zinamwona Yusufu ni mkubwa. Elewa, nisikilize. Ndio maana ukimchukua Yusufu alipopelekwa Misri, hawa wakachukuliwa, hakuwa peke yake, walikuwa rundo la watumwa wamechukuliwa na hawa watu. Walipofika Misri wakaanza kuchambua, hii mali tuuze uraiani, lakini hii mali inatakiwa kwenda kwa kiongozi, maana hii mali ni kiongozi, lazima iende kwa IGP wa Misri, mkuu wa jeshi la polisi. Wakati na hii majina aliyokuwa anatamkwa anaitwa Akida wa Farao. Ukisikia Akida wa Farao, maana yake ni IGP wa Farao katika nchi ya Misri. Na ukienda kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu ukatafuta neno akida utalikuta lina maana mbili. Maana ya kwanza ni mkuu wa jeshi la polisi nchini, maana yake IGP. Lakini maana ya pili mkuu wa wilaya. Na hiyo ililetwa na Wajerumani walipotawala na Waingereza, ndio wakapachikwa kuwa wilaya wakaitwa maakida. Wananielewa waliozaliwa zamani. Sasa Yusufu kwa sababu anajua mbeleni anaenda kuwa mkuu wa nchi huyu, aanze kujifunza. Na wakati huo maandiko anasema akiwa na miaka 17, kijana mbichi. Si nikuelezeje wewe mteule wewe, hebu nisaidie kufanya hivi. Tunapendwa na Mungu kuliko maelezo. Anafika kwa IGP wa Farao wa Misri, kijana na miaka 17. Na alipofika hapo hakufika kwa jicho la utumwa. Ninakwambia, wakati unatoka kijijini unakuja Dar es Salaam, walikuona kama mtumwa.
Lakini Mungu ni Mungu ajabu, akakuleta mahali sahihi hapa ili washangae kwamba wewe sio mtumwa. Ulitoka kijijini, wakati mwingine ulikuwa na suruali moja tu na yenyewe imefarakana urefu, wakacheka walivyojua kucheka, lakini mbingu zilikutazama sio kwa jicho hilo walilokuona. Mbingu zilikutazama kwa jicho la wewe ni mtu mkubwa. Hebu sema amina. Hawezi Mungu kuunganisha na watu wapumbavu. Anasema rafiki wa mpumbavu ataumia, lakini lazima kuunganisha na wenye hekima, maana maandiko anasema tembea na mwenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Ukitembea na watu wana magari na wewe unaambukizwa upako wa kuwa na gari. Ukitembea na watu wanasomesha shule kubwa kubwa na wewe utaambukizwa kutoka kwenye mawazo ya kusema siwezi, unapata mawazo ya kusema naweza. Kwa nini? Umekaa na watu wamekuambukiza hali husika walio nayo wao. Mungu akakupa yote hayo. Amen. Dakika nilizo nazo hapa nikutajie tu siri haraka haraka. Twende kitabu cha Kumbukumbu 29:29. Na hizi siri 12, oh mpendwa, ndiyo nguvu yako imejaa mle. Ni siri za Mungu bado ziko kifuani pake mpaka tutanyakuliwa. Mzee wetu Kulola amefanya kazi kubwa mpaka ametoka duniani, hajamaliza mambo ya siri ya Mungu. Na watu watasimama kukufundisha mambo ya eschatology, mambo ya siku za mwisho, watakuchambulia ziki kuu na mambo yatakavyoendelea. Hayo ni kidogo sana kuliko yale ambayo watu wanajionea. Yako mambo ya siri ambayo Bwana haijayafunua, hayo ni yake yeye kwa matumizi yake, lakini yako yaliyofunuliwa. Hayo mwandishi anasema hayo sasa ndio yetu sisi na watoto wetu. Siri ya kwanza katika siri 12, andika Kristo. Kolosai 2 mstari wa 2. Hii siri ukijifunza ukaipakua kwa kuifuata siri hii ilivyokubebea vitu pamoja na madhaifu yako, ameamrisha malaika wasiojua dhambi watu wakutumikie. Siri iliyopo Kristo kwa watu wake. Sio nikuelezee. Paulo anasema wapate kujua kabisa ya siri ya Mungu kabisa, siri ya Mungu. Yaani kama ungelikuwa hapa anasema, asingesema tu niangalie, wapate kujua kabisa, ametulia. Wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Kumjua Kristo ni neema ya ajabu. Kumjua Kristo ni mafanikio ya hali ya juu. Kumjua Kristo ni utajiri usiofilisika. Ndipo mwimbaji mmoja kaimba, nataka nimjue. Kumjua Kristo. Na Kristo alianza kujifunua, ambaye anaitwa Mungu Mwana. Kristo huyu Mungu anamwachilia Mungu Mwana kuja duniani, anampakua aje duniani, amtambulishe duniani kwa kupitia malaika na manabii, wamtambulishe Kristo duniani. Kazi ya Kristo akishuka duniani, anamtambulisha Mungu Baba. Maana kama yeye amefunuliwa, na yeye akiharakisha kufunuliwa, akifika duniani anaanza kumfunua Mungu Baba wamjue. Ndio maana anasema wakujue wewe Mungu wa pekee. Wanajaribu kumuuliza, tuambie mwema, anasema hakuna aliye mwema ila Baba. Anajaribu kumtambulisha baba yake wamjue. Siri ya ajabu sana. Mungu asifiwe. Nasema Mungu asifiwe. Akaanza kujifunua kwa Mariamu. Mariamu alikuwa anamjua Kristo kama mtoto. Yesu anaanza kumfundisha Mariamu aanze kuhama kutoka kumjua Kristo kama mwanaye, aanze kumjua Kristo ni Bwana. Maandiko yanasema ukisoma Luka 2:41 mpaka 51, walipokuwa wameenda nani Pasaka yake ya kwanza, wameenda wametoka Galilaya wameenda Yerusalemu, Pasaka yake ya kwanza duniani. Walipofika kule akachakika Yesu alipoona makuhani wanavyoshughulika na wanyama. Yesu akashindwa. Siku wamemaliza Pasaka wanaondoka, Yesu akashindwa kujizuia, akabaki hekaluni. Wakamtafuta kule kwa muda wa siku tatu. Waliporudi wanasema, wewe umetusumbua sana mimi na baba yako Mariamu, tumekutafuta huku na huku. Anawajibu hivi, Kwani hamkujua inanipasa kushinda katika nyumba ya baba yangu? Yaani anaanza kukataliwa Yusufu hadharani. Na watu kanisani wenye viwango vya kiroho. Mtu anakuja anafurahia habari mbaya tu. Wanaanza kumchafua mwenzao, rusha maneno, rusha maneno, rusha maneno. Na watu kanisani wenye viwango vya kiroho. Mtu anakuja anafurahia habari mbaya tu. Wanaanza kumchafua mwenzao, rusha maneno, rusha maneno, rusha maneno. Mungu Baba ana majina 365 kwenye Biblia. Roho Mtakatifu ana majina 365 kwenye Biblia, na kila jina liko kikazi. Kwa sababu za watu viwango viko chini vya kiroho. Mungu anachokifanya ndugu zangu, anamtuma Roho Mtakatifu katika majina aliyonayo achomoe jina moja kwa matumizi ya kumsafisha mtu. Roho Mtakatifu anaitwa upepo. Anatuma Roho Mtakatifu, anashuka kwa mtu huyu kama upepo ili kuichukua harufu mbaya aliyosingiziwa na itupa mbali. Mtamsema na kumchafua sekunde chache, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshika nafasi, ametumwa na Baba kwa uaminifu wake wote. Atachukua harufu mbaya mliohusika ninyi ambao mko viwango vya chini vya kiroho, anachukua harufu mbaya kama upepo, anairusha mbali. 2016 kama kuna watu walikuchafua, 2017 Roho Mtakatifu anashuka kwako kama upepo, anaichukua harufu mbaya, anairusha mbali, unabaki salama. Unashangaa tu watu wanachafua chafua tu majina, wanatamka tu, ni wivu tu. Wewe kama umeona ndugu yako sasa katika hali hiyo, piga magoti muombee. Ni kweli unaweza ukamsaidia, lakini muombee. Kujoin wanamsema mtu, wanamsemaje? Wewe shughulika kutafuta nguvu za Mungu. Unamkuta mtu anasema maneno mazito sana, anasema hivi, Bishop, mimi nikimuona fulani nasikia kichefuchefu. Unakitoa wapi? Amen. Tumekuwa na Shilo nzuri mwaka 2016. Si mlikuwepo? Lakini mtu mwingine utakuta anakosoa Shilo iliyopita. Haikupangiliwa vizuri, haikuenda vizuri, haikuwepo. Wewe ukisema haikupangiliwa vizuri, maana yake husemi tu kwa sababu pengine ya kamati iliyowekwa, maana yake unasema bishop aliyedelegate mamlaka kwa watu. Mungu atusaidie kukua kiroho. Na watu angalieni tunavyoachana kukua kiroho. Unakuta watu wengine wamesinyaa miaka na miaka. Ukimuuliza hivi, una umri gani kanisani? Hakuna uwiano wa umri kanisani na kiwango chake cha kukua kiroho, haviendani. Hebu nisaidie kusoma Hosea sura 7 mstari wa 8. Hebu nisaidie tu hapo. Wapo watu hapo wametoka mbali na mama. Historia huwezi ukaichakachua, inabaki vile vile. Wana historia ya mlima wa moto. Toka mama anashughulika na kazi, yuko kwenye eneo linaitwa shule, wanaabudia shuleni. Sikuwepo, lakini kuna watu walikuwepo hapa, walijoin na mama wakamtia moyo. Watu walioinua kinyume na yeye walisema mama, tuko pamoja, na hao mpaka leo nazungumza wapo watu wanaofutika. Utashangaa mwingine mama mpaka umemsaidia ukampa na gari, umempa asubuhi gari, jioni nakusaidia. Mimi amenipa gari kadogo, gari yenyewe tairi zimeishaisha, bima nayo nimeisoma nayo imeisha tu mwezi huu. Wewe hiyo miguu yako mbona kukatia bima? Nao tukaona kama umeilipia ikaisha, halafu ukalipa. Bado mtu hana shukrani, habebeki, haambiliki, haelezwi.
Hapo ndipo tunaanza kuchambuana sasa viwango. Mtumishi wa Mungu rafiki yangu hapa Mwiru alisema maneno makubwa sana juzi, hata jana, hata tu tangu ameanza alisema neno akasema, alipokuja ni kama miaka 5 ilipita, si mlisikia mlio kweli? Alikuta pastor yuko, akaanza kuangalia watu waliowakuta, akaangalia akamsema na katibu alimkuta, anawatambua waliowakuta, akasema hata wakina Masa huko aliwakuta, wakina Jeni aliwakuta, lakini mpaka amerudi amewakuta. Sio tu kwamba niliotaja ndio aliwakuta, wako wengi tu, lakini mpaka sasa ujio amerudi amewakuta. Lakini kuna watu wengine aliwakuta, hivi tunavyozungumza hawapo, wakina Ephraim, nywele za mvi zimeonekana huku na kule, muhusika hana habari. Na huyu kuingia kwenye bajeti ya Ibilisi kuchafua kanisa ni rahisi. Ibilisi akitaka kuleta unyambilisi anatafuta watu wa viwango hivyo vya kiroho, wachanga kiroho. Maana unajua mchanga kiroho saa 1 asubuhi mpaka saa 4 ameokoka. Saa 5 muhuni mzoefu mpaka saa 9. Saa 9:15 anafufuka tena kutoka kwenye wafu, anasema Yesu ni Bwana, na ametoka kuanguka. Anaposema mchanga wa kiroho anamaanisha ni watu wa maisha mchanganyiko. Siku moja mama mmoja aliolewa huko kijijini, akaja mjini, akaolewa na baba na hela. Nisaidie kusema hela, ana hela kibao. Mama maisha yakawa soft kama sio simple, maisha yakalainika yakawa mepesi, anakula nyama bila ushauri wa daktari. Hotpot zinapangana mezani, utafikiri zinauzwa na vyote vimebeba vitu. Mama huyu akazaa katoto kakiwa kachanga, wakarudi kijijini. Kufika kijijini, amependa sasa mboga za huko kijijini, hizo mboga za huko kijijini. Akamwambia mama yake, natamani mama niende kijijini, niende huko mashambani nikachume mboga, natamani, maana tunakulaga tu sisi vitu vitu, natamani. Mama yake akamwambia, haya mwanangu, nenda. Akakaacha katoto kanatambaa. Ile familia, sikitika pamoja na mimi katika hilo kwamba ile familia haikuwa na choo. Kwa ni raia wakiondoka tu wanazunguka nyuma ya nyumba, wanaacha kilipu zao hapo, wanaondoka. Unisikilize, mtoto kumbe amemtoroka bibi. Mtoto akatambaa, akazunguka nyuma ya nyumba, anajikuta mtoto wa watu. Ulikuwepo? Mtoto akaenda akazunguka, akakuta tilipu za vinyesi vimewekwa, na kwa sababu ni mtoto akaanza kuhamisha kuweka huko. Maisha ya utoto kiroho ni magumu, ni maisha ya mchanganyiko. Lakini nasema tena, ukijua siri hii, sema amina, viwango vya kiroho vinaanza kupanda. Hautakuwa na maisha ya mchanganyiko. Anasema nani kwamba nilipokuwa mtoto niliongea kama mtoto, nilivaa kama mtoto, vyovyote nilichofanya ni cha kitoto. Nilipokuwa tu mtu mzima nikayabadilisha mambo ya utoto. Si unanielewa? Nifikie mwisho hapo, tutakutana kesho.
Ongeza makofi na vigelegele kwa dozi nzuri. Amen. Ongeza makofi